Mbunge wa jimbo la Tabora mjini na pia aliyekuwa mwenyekiti wa klabu ya Simba Mheshimiwa Ismail Aden Rage leo hii ameweza kuchat live na wapenzi wa ukurasa wa Facebook wa EATV kupitia kipengele chetu maarufu cha Kikangoni Live. Mheshimiwa Rage ambaye kwa upande wa burudani ameweka wazi mapenzi yake kwa bendi ya Msondo Ngoma, amejibu maswali mbalimbali na baadaye kukutana na E-Newz na kuzungumzia mambo ya burudani kidogo na kutaja wasanii wa muziki wa kizazi kipya anaowakubali.
Mimi kwanza ufahamu na bendi bwana kule Tabora, ambayo sasa hivi iko Dodoma pale, inatoa burudani kwa waheshimiwa wabunge kila wakati wa vikao vya bunge pale. Ilikuwa Tabora Jazz zamani. Kwa hiyo mimi ni shabiki mkubwa wa mziki bwana. Zamani nilikuwa Maquiz, lakini bendi yangu hasa niliyoanza kuipenda tangu mwanzo ilikuwa inaitwa Nuta Jazz Band. Nuta ikaja ikaitwa O2. Unaona bwana, ndio huu Msondo Ngoma hii. Hii ndio bendi yangu naipenda mpaka leo. Kwa hiyo hii ni dhahiri kabisa waimbaji wengi wa Bongo Flava hawajajifunza, naweza nikasema mizania ya lugha ile ya nyimbo zao au notes kwa Kiingereza mnaita do lo mi la si fa. Hii ndio muhimu katika mziki. Kwa hiyo wanatakiwa wajifundishe lugha ya mziki, na tuna chuo Bagamoyo ya mziki. Kwa hiyo wasidhani wamefika mahali wanaelewa kila kitu wao, waende kwa watu wajifunze mziki wa kitaalamu, watafanikiwa sana. Hii kupiga piga kelele makelele. Kuna mwanamuziki wa Tabora anaitwa Shilole. Kuna Diamond yule, Alikiba, hatari kubwa huyu mtoto.
Kutokana na ukweli ulio dhahiri kuwa EATV ni nyumba ya burudani, leo hii wasakata dansi mahiri wakishirikiana na runinga hii tinga kali namba 1 kwa vijana wamekuwa katika mitaa mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam na kuonyesha burudani ya aina yake kwa wapenzi wa hiki kitu mahiri. Tukio hili ambalo limekuwa kivutio kikubwa limedhihirisha uwezo mkubwa wa kituo hiki katika kutoa burudani na vile vile kuisogeza karibu kabisa na wapenzi wake kwa kujumuika nao mitaani kwao katika mishemishe zao za kila siku za kuendesha maisha.
So call me maybe. Hey, I just met you, and this is crazy, but here's my number. So call me maybe. And all the other boys try to chase me, but here's my number.
Never forever young. I wanna be forever young, forever young. Do you really want to live forever? Forever, forever.
Together tunawakilisha.
Oh mama we, kote niliacha jinga staki usije ukaniacha, naomba staki kwa nisivyotaka, kwako haki bora kukupata. Oh mama we.
Hatimaye rapa Chidi Benz leo amefanikiwa kupata dhamana na kutolewa rumande na kurejea uraiani. Hii ni baada ya star huyu kutimiza masharti yaliyowekewa kwa dhamana hiyo ambayo ni wadhamini wawili wa kuaminika na shilingi milioni 1. Msanii huyu anatakiwa kufika mahakamani tena tarehe 11 mwezi Novemba ambapo kesi yake itatajwa tena.
Mziki ungekuwa mbali angekuwa hai Motie. Mziki upo Bukoba, upo kwa Mangi na Shayo, niacheni ninywe viroba waniuze kama Adebayo. E bwana, Roma hapa, Rhymes of Magic Attraction, aka Ninja, aka Rais wa Ghetto, aka mtetezi wa wanyonge, aka Mkatoliki, aka 2030. Usiache kuangalia E-Newz Hala 5. E bwana, Roma hapa, Hala 5.
Bad Classic nikiwa na msela wangu wa kuitwa Snow B wa Kaskazini ndani ya Moshi Majengo, tukiwa katika pozi kali kuliko, tukiwapa Hala 5 pacha yangu Vivent Savi, Neema Mbise, Dickson Aika Mbando, mama yangu Amina, Mzee Kimaro pamoja na wana wote wanaomjua Badi Classic. Kwa pamoja tunasema chezea Hala 5 Team Badi Classic Sounds. Naitwa Esther kutoka pande za Mwanza Meko, na wapa hai wote wanaoangalia E-Newz Hala 5, Hala 5 Maida and Business all the way from Mbeya City. Hala. Naitwa Matias Edson Cavani toka Da na wasalimia Tala Venture, Young wa Leo, Obi the Tang wote kutoka Da. EATV mnatisha. Tafadhali endelea kututumia picha kali na video za Hala 5 kwa anwani ya enewz@eatv.tv. Endelea kutazama EATV. Tunamaliza na video hii.
My name is Eva Tito Jenja, naangalia E-Newz Hala 5.
E-Newz imedhaminiwa na Tigo.
Smile, you're with Tigo.